Pwani.
Stani, upo na nani hapo?
Mkude. Niko mwenyewe.
Jana katika matembezi ya kutembea mtaani huko street, nimekutana na yule jamaa anayeekti mamovie aliyekitigia American Ninja yule, unamjua?
Ah, nani wewe?
Michael Dudikoff.
Ah, namjua.
Sasa bwana alivyoniona bwana yule kanisimamisha.
Ah, aha.
We bwana, mbona bodi yako imekaa kimuvu muvu?
Mm.
Nikamwambia you sure?
Mhm.
Oh, very nice kwenye move. Nataka nikushirikishe ili movie langu moja. Nikamwambia bwana, mimi huku mgeni na watu, ngoja niombe ushauri. Wewe unanishauri vipi kwenye kumove na yule?
Kwani wewe unaonaje?
Kuona?
Eh, yani unaonaje, umkubalie au mkatalie?
Ndio maana nimekupigia nikuulize. Yaani inakuwaje kama ndo story nilokuhadisia hapa labda ndo iwe kweli sasa nikutana naye kweli. Wewe ungenishauri nini?
Kwa hiyo kumbe ulikuwa unataka kuniongopea.
Sasa ingekuwa kweli ningekuuliza kama nikubali au nikatae. Jiongezee nawe.
Na 8.9 EFM Tanga.
Baba we,
Bwakila.
sasa wewe unaishi Marekani, mama vipi huku maisha yake sielewi.
Kwani vipi, mbona unaniuliza maswali magumu?
Maisha ya mama vipi? Wewe unaishi huko, yeye anakaa peke yake na wewe unakaa peke yako, huyo mchukue.
Wewe unafikiri Marekani huku mtu unakuja kuja tu? Kipaji kuja huku. Uona kipaji.
Mbona yule mama nakufa, upo juu utakuwa juu milele. Mbona anatembea nchi za watu na juzi katoka Marekani? Ana kipaji gani yule?
Ana kipaji yule.
Ana kipaji gani?
Uone anavyokunywa mipombe imemtoa.
Kwa hiyo na wewe mipombe ndio ile kupeleka huko.
Shika adabu yako.
We, acha kupa nikirudi nyumbani.